This is BMTV online channel.
Kwanza nilishaamua kwamba sitagombea tena ule mwaka 2015, lakini mwezi ulikuwa mwezi wa 7, Kagasheki anahutubia pale Bukoba pale, ambaye amefika Bukoba pale Mayunga pale Uhuru Platform, kuna sanamu moja pale na mbele yake kuna msikiti, kuna msikiti pale. Kagasheki mbele ya msikiti anazungumza na mic, anawahutubia watu. Yes, ndio mbunge bwana. Akasema wallahi natamka mbele ya msikiti huu na natambua kutoka hapa mpaka Kengele Tatu kwenye kanisa la Roman Catholic pale ni mita kama 400. Wallahi nawaambia, anayefikiri kabwana mdogo aka, alikuwa ananiita kabwana mdogo miaka yote, kwamba katawahi kurudi bungeni. Nawaambia anaota ndoto za mchana, haiwezekani. Mimi jioni watu wanatoka kwenye mkutano wakanikuta kwenye klabu moja pale, wanaambia bwana, leo kumekucha kule. Kaka Sheki anasema wallahi huwezi kwenda. Mimi nikamwambia bwana, hivi mbona mimi huwaga naamini Mungu ndo anatoa, Mungu ndo ananyang'anya. Huyu tena mpaka na hapa. Nikasema pamoja kwamba nilishaanza kufuta masuala ya kutaka kugombea, walai na mimi walai naingia kwenye nini kinyang'anyiro cha 2015. Nikacheza naye, nimemtwanga kwa kura 3,420 tofauti. Mmenielewa jamani? Lakini ninachotaka kuambia ni strategy. Ni strategy. Naambia mimi uchaguzi wa 2015 niliwaambia CCM na waibia. Nyie mmezoea kuiba kura. Ningesema safari naiba. Na kweli niliiba kura 880. Niliiba mchana kweupe. Kwa sababu mazingira niliona nimeyatengeneza inawezekana. Japo yeye aliniibia 3,000. Mimi nikaiba 880, nikipunguza gap. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo mimi ninachokuomba mheshimiwa, tukielekea kwenye jambo la tarehe 27, 26. Tarehe 26, 27, tutengeneza na kamati yako. Tengeneza na watu makini, unda tume ya watu makini. Waendelee kuwashauri. Waendelee kuwashauri. Tunatengenezaje mkakati wa kuzindua hili swala?
This is BMTV online channel.